Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Tuko na Dr. Mohamed, shabiki wa Simba, lakini amekuja kuitazama Yanga. Mtani anafanikiwa kufuzu hatua robo finali michuano ya CAF kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi sana kupita pasipo kufika hivyo, ukilinganisha na Simba ambao mmekuwa mkizoea kushiriki mara kadhaa ndani ya miaka 5. Umepokeaje ushindi wa mtani wako?
Niwape hongera leo wamekuja, walikuwa discipline ya hali ya juu sana. Ukiona namna ambavyo kocha Nabi amekuja na mkakati wa kucheza game ya nyumbani, kuna kitu alikuwa anakihitaji. Kwanza namna tunasema ni approaching game. Mfumo ambao ametumia ni tofauti na ambavyo amekuwa akizoeleka. Kaenda na mfumo wa 3-3 kumwanzisha Kennedy Musonda pamoja na Fiston Kalala Mayele na Jezi Morocco katika eneo la mbele. Katikati pale unamkuta yuko Yannick Bangala, yupo Khalid Aucho, yupo pamoja na Sure Boy. Nyuma defensive mark, ingizo la Ibrahim Bacca Mwamnyeto kuanzia nje. Ibrahim Bacca, Lomalisa pamoja na Juma Shabani imemlipa. Ukiangalia ambavyo Yanga alikuwa anafanya transition to attacking na attacking to na transition to defensive, ina maana kuna jambo alikuwa alitaka. Ukiona moment ambazo alikuwa akizifanya Yannick Bangala pale katikati, namna ambavyo alikuwa anafanya transition to attacking, transition to defensive, unaona kabisa kuna jambo mahususi walikuwa wamehitajia leo. Leo Yanga alikuwa bora kila eneo. To be honest, ukiangalia namna ambavyo alikuwa anafanya ile unajua kuna ile four phase of playing football. Ile phasing of attacking maana yake kule kufanya build up. Build up ilikuwa inaanzia kwa Juma Shabani au kwa Lomalisa. Lomalisa to me leo ndio alikuwa man of the match. Amecheza vizuri sana. Namna ambavyo anapossess mpira, anakaa na mpira, ana utulivu wa hali ya juu, anaweza ka overlap, anaweza kucheza kama wide, anakimbia mbele, anapiga cross, anarudi kukaba kwenye eneo lake. Hapo ndipo ambapo alipofanikiwa. Pengine amefanikia kumwanzisha Kennedy Musonda ambaye ni mtu ambaye ni ana njaa. Yaani ni striker mwenye njaa. Ni mtu ambaye anahitaji mafanikio. Amekuwa akihangaika kwenye boksi pale katikati, amekuwa akihangaika nje ya boksi, nje ya 18, kwenye 14 zone, 15 zone, 16 zone. Amekuwa ni mtu ambaye ukiangalia zile touching balls ambazo amefanya pale kwenye ile eneo la 14 zone, amefanya touching balls zaidi ya 27. Maana yake ni good hunger. Ukishakuwa na striker wa design hiyo ambaye ni ana kiu ya magoli, ana kiu ya kutaka kufanya jambo, maana yake ni faida moja kwa moja kwako. Ukiangalia hawa US Monastir wameferi wapi? Kwanza walikuwa kama na uoga. Walikuwa hawataki kufunguka. Walikuwa wana hiyo phase of defensing ambayo inakuwa na article 4. Walikuwa wanapoza mashambulizi, walikuwa muda mwingi wanakaa nyuma ya mpira watu 9. Wakishambuliwa 9 wote wako nyuma ya mpira. Wakishambulia wenyewe mtu mmoja au wawili, hasa zile winga zao za kulia na kushoto ambazo huyu Lomalisa alikuwa ameimasta vizuri. Yule jamaa akashindwa kutembea katika nafasi, ameshindwa kufanya mpira wide. Alikuwa ni orthodox winger yule ambaye anatumia mguu wa kushoto lakini anacheza kulia. Unaona jinsi ambavyo alikuwa ni orthodox winger. Lakini mwingine alikuwa ni inverted winger huku upande wa kulia. Alishindwa ku overlap au kuweza kumudu Juma Shabani. Mali zote ambazo zilikuwa zikienda kwake zinatulia, anachukua, anafanya interception, anaanza kwa Yannick, anapeleka kwa Khalid Aucho, anapeleka kwa good passer Sure Boy, inamfikia Mayele. Kuna moment fulani ambazo zinatokea za hatari. Ukiangalia mpaka kipindi cha kwanza kinaisha, hawa jamaa hawajapata shot off target hata hii hata moja, mpaka wanakwenda first half. Then second half umekuja shot off target wamepata moja tu peke yake. Mbili, wamepata mbili. Lakini Yanga wamepata shot off target 6. Katika 6 wametumia mbili kuziconvert kuna magoli. Lakini kuna moment fulani ambayo Fiston Kalala Mayele kama angekuwa ana concentration ya kutosha angeweza kupata goli lingine la tatu. Kwa hiyo hapo ndipo alipoferi. Kwanza wameingia wamemheshimu Yanga kupitiliza. Walikuwa lengo lao hawa jamani kupata draw tu, ilikuwa sio kushinda. Jinsi ambavyo walikuwa wanacheza, namna ambavyo wanachelewa kuanzisha mpira, akigusa kidogo anadondoka, hiyo delay tunasema ni delayment, ndio hiyo tunasema ni tactics za kujilinda. Ulishakuwa na umeongoza kundi, hawana cha kupoteza, kwa hiyo walikuwa wanafanya hizo tactics za kujilinda, hiyo delayment, alafu wana control tempo, alafu wanafanya ile counter pressing au high pressing. Ndicho ambao walikuwa wanafanya hawa US Monastir ili at least kipindi cha kwanza watoke bila goli, then watafute tena kipindi cha pili moment kama hizo waondoke na draw. Lakini bahati nzuri au mbaya, goli la kwanza la Kennedy Musonda, cross nzuri iliyopigwa na huyu Jezi Moloko ikawashtusha nao wakaanza kufunguka. Ah, kumbe hao jamaa wanaweza kutufunga. Ndio nao walipoanza kufunguka ndipo Yanga nao wakachanganya, kwa sababu wanakuwa na viungo wengi. Ukimwangalia Nabi ameweka viungo wengi sana katikati.
Maana yake alikuwa anataka umiliki wa mpira uwe kwake. Hiyo ni mojawapo namna ya kuweza kupossess mpira na namna kuwashambulia wapinzani wako kwa namna moja au nyingine.
Wewe ni shabiki wa Simba, wakati unatoka nyumbani kuja hapa ulikuwa unakuja kuwashangilia Yanga au ulikuwa unakuja kuwazomea Yanga?
Mimi nilikuja kuangalia mpira kwa sababu I love football, napenda mpira. Kwa hiyo nilikuja kuangalia mpira Yanga anavyocheza, na ukiangalia Yanga mimi ni mpinzani wangu, ameniacha pointi nyingi sana kwenye ligi. Kwa hiyo nataka kujifunza vitu vingi. Wapi amefanikiwa, wapi ambapo tunateleza, ili nione namna gani ambavyo hii race ya point ya gap 8 naweza nikaifikia au nawezaje kufanya hatimaye na kwa sababu tunakwenda kwenye tumebakia ni mechi 6 zimebakia ili Yanga aweze ili ligi iweze kuisha. Ukiangalia Yanga anahitaji mechi 3 aweze kushinda mfululizo ili aweze kutangaza ubingwa. Sasa lazima nimfuatilie Yanga kwa sababu ni mpinzani wangu. That's why nimekuja kuangalia game.
Kwa ndani ya moyo wako ulikuwa unatamani Yanga kumwona anaenda robo finali
Kwa kizalendo mimi nimefurahi Yanga kwenda robo finali kwa sababu kiuzalendo mimi nimefurahi kwenda Yanga kwenda kuingia robo finali kwa muda wa miaka mingi sasa, wameweka rekodi nyingine tena kwa mara ya kwanza.
kama shabiki wa Simba?
Hii inatupa nafasi nchi kama nchi. Kwanza mpira wa nchi hii inakuwa kama leo tunafika kuwa ni ligi ambayo tuko ligi namba 5 barani Afrika. Ina maana hopes miaka inayokuja kama Simba na Yanga watakuwa wanaingia katika hizi hatua mara nyingi, huenda ligi yetu tutakwenda mpaka katika nafasi ya pili mpaka ya tatu au ya kwanza. Kwa hiyo soka la nchi hii inakuwa. Kwa hiyo Yanga kuingia na Simba kuingia robo inafanya vilabu viingie vinne tena mwakani, tuna nafasi za uhakika namba 4 tunaingia katika mashindano ya kimataifa.